Nĩo marigwo mangĩagera shortcut no marathiũrũrũka na bara.
Marenda gũthiĩ na bara. Shortcut nĩ ĩkũmagia.
Naitwa Jane Wangari Maina. Hapa mimi ni mkaaji wa Salama. Hatuna haki yetu juu ya madofu. Simetuharibia mashamba, simekuja kwa store kubomoa kukula chenye tuko nazo ya chakula zetu. Ilituanza mwezi ya 8, saa ile mahindi ilikuwa tunaiona kweli tutakula, lakini kwa hii wakati tumekuwa maskini ya kutosha. Sasa tumeanza kununua chakula, hatuna chakula ya kupatia watoto, kwa hivyo njaa inatusukuma. Hakuna madisi kwa shamba imekula. Usiku wa leo ilikuwa karibu na store, karibu using'oe mabati sikule ile tumaidi chache tu tumebakisha. Kwa hivyo sisi tunawapembeleza tu wakuje juu tuko na amani. Tumefanya mkutano juu hatulali, watoto wetu wanalala nje, wazee wanalala nje, hakuna kukaa ati utavaa nguo, ni lazima ukae ukiwa landa juu sio kuzuri, sio kuzuri. Hata kuna wengine, kuna mama mwingine, mama mkonge alikuwa amekimbishwa na ndofu. Saa ile tu anaenda kuangalia ng'ombe zake asipatie maji na ni saa 10. Kwa hivyo tumeona hatuna amani, hatuna na amani mpaka watoto wetu wa shule wanaenda saa 3. Juu madofu ni nyingi, huwezi ukatuma mtoto sina shala, inabidi hata shule ikuwe ni shida. Hayo tu.
Majina yangu naitwa Grace Degwa na mimi ni mkaaji ya hapa Salama. Sisi tumekasirika na sijui nifanye nini ama nitoe hii kitambaa ning'oe hii nywele kwa sababu tumesumbuliwa ya kutosha na sasa hatutagoja tena. Kama hakuna hatua itashukuliwa, sisi tupewe ruhusa tuue hata tukule nyama juu ile shida tuko naye huku ya njaa. Sisi tunaweza kujilimia, sisi ni wakulima. Sasa tumelea toshosho, wamekuta hii ndovu tangu tulizaa watoto wetu na saa hii bado ndovu inatusumbua. Kwani sisi sio wa Kenya? Kwani sisi sio wa Kenya? Tunatoa ushuru, tunangoja watufanye nini? Hii madovu tunajua imefungulia huko ADC. ADC kumelimwa na wale matajiri wako na tumbo kubwa. Sisi huku, sisi walala hoi, sisi tunakuwa njaa. Si watuchukue basi watupeleke kwingine kama hakuna pahali tutakaa. Sisi tumechoka, tumechoka, tumechoka. Tunalala nje usiku mzima, tunalala nje usiku mzima. Sasa mimi kama mama, kama mimi niko na bue imejaa kichwa, si nitakufa na baridi? Sasa tunataka sasa hatua ishukuliwe, na kama hawatachukua sisi tutajisaidia, tutajisaidia kwa sababu hatujashindwa na hiyo madovu.
Kuua ni kitu rahisi. Kwa hivyo wajue ni heshima tumewapea. KWS waende ni yule ako achukue simu zetu, kwa sababu amesima simu. Hata wakipigiwa hawezi chukua simu, anasima mchana usiku, kwa sababu wao wanakaa starehe zao. Si tumeshoka na tumeshoka na hatutasema tena, hivyo tu.
Kwa jina yangu naitwa Dickson Lonya, mkaji hapa Salama. Tulistuliwa na mambo ya jana, ikasemekana kuna mama amekuliwa na pisi mpaka akamalizwa kutoka Keriko, na ni shamba ya Kifuko ndio ilifanya ile kazi, na hakuna fence. Tunahitaji tuwekewe fence shauri ya hiyo hasara tumepata jana. Mama mzima sasa hakuna saa hii, hiyo ni shida kwa sisi, na hakuna hata gari ambayo itasunguka KWS. Na Sifesi wa Vujandi alikuwa ametupea gari, hiyo gari irudi, hiyo gari irudi shauri ya shida zetu, sababu hakuna mtu anakimbilia sisi saa hii. Na hiyo mambo tumjaribu kama wahusika, hiyo mambo yote imalizike na njia rahisi, sababu tulikuwa tumepewa gari, gari ya kujangi siku hizi, hiyo gari irudi. Hiyo tu ndio mimi naongea na mpongezwe.
Thank you.
Asante. Kwa majina ni Ephraim Matu na mimi ni mkaaji wa area hii ya Salama. Na jambo la kwanza, tumesumbuliwa na ndovu sana. Kwanza tagia mwaka huu uanze, ndovu amekuwa wakizurura mashamba kila kuchao, usiku mchana, saa zote. Wametukulia kila kitu, wamevujavuja mpaka ua zetu, kila tunda hata ukipanda zote wamekula, wamekula mpaka sasa tunashindwa. Jioni hawa ndovu si karibu wakuje wakae nje tugoje wapike chakula nayo tuwaweke. Sasa tunashindwa wakati tunasumbuliwa na hizi ndovu jinsi hiyo. Serikali mko wapi? Na sisi ni walipa kodi na tuna haki ya kufanyiwa huduma zote, tukae kama wananchi wazuri. Sisi hapa Salama tunajifanyia kazi, sio watu wa kuombaomba. Na hata serikali ikisema itupee chakula haiwezi kututosheleza. Shauri itakuja siku moja, ikuja baada tena ya miezi mitano au 6, si watu watakuwa wamekufa. Sasa tunataka kuambia serikali ijue ni jukumu lake na ni wajibu wake kufanya mambo ambayo yanastahili kuhusu wanyama, wafugie mahali inastahili wafugie, la sivyo sisi kama wananchi tukipewa ruhusa tutajua jinsi tutafanyana na hawa ndovu na hazita tusubua tena daima dawamu. Asante.